Katika mapambano kati ya Palestina na Israel, ulimwengu unajigawa kimtazamo. Wapo wanaosimama na Palestine na wapo wanaosimama na Israel. Watu maarufu pia wanakutwa katikati na kutakiwa kusema lolote. Mamia watu maarufu kutoka viwanda vya filamu, muziki na hata michezo duniani wanatumia kurasa zao za kijamii kueleza kuhusu hili. Ghafla tunapata taarifa kuwa kuna ndege binafsi inatoka nchini Marekani ikiwa imesheheni misaada. Ndege hii haiendi Gaza ambako kwa macho ya wengi ni wazi kumepata madhara zaidi, bali inaelekea Israel ambako misaada inapokelewa na jeshi la ulinzi la Israel. Nani anatoa misaada hii? Si mwingine ni mwanamasumbwi aliyestaafu Floyd Mayweather. Nyota huyu anaonyesha kwa vitendo kuwa anasimama na Israel. Hii inafanya ni hoji juu ya tabia halisi ya mtu huyu ambaye kwa muda mrefu ameonekana ni mwenye majigambo, mkorofi na anayependa kununua vitu vya kifahari. Sasa ili kujua hilo, tunatakiwa kujua historia yake kamili. Mabibi na mabwana, okay, na watoto pia, nawakaribisha kutazama historia ya Floyd Mayweather. Kabla hatujafika mbali, tafadhali subscribe, lakini pia ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Nitumie ujumbe kuwa umenifollow, kisha mimi nitakutumia salamu hapa Bongo Fasta. Mimi ndiyo Justin Shedi mwenyewe. Sasa tuende kazi. Kuna familia huzalisha wafanyabiashara, kuna familia huzalisha waigizaji, kuna familia nyingine huzalisha wanasiasa. Yaani unakuta katika familia hiyo wanatoka watu wengi wanaofanya kazi ya aina moja, na inatufanya tuamini kuwa kitu wanachokifanya kipo damuni. Kama unapata tabu kuamini kuhusu hili, basi unahitaji video hii kukuza imani yako. Floyd Mayweather amezaliwa katika familia ya wapambanaji, yaani wanamasumbwi. Baba yake alikuwa mwanamasumbwi bora, baba yake mdogo pia alikuwa mwanamasumbwi bora, lakini pia hata vizazi vilivyotangulia walikuwa wakifanya kazi hiyo. Kama familia nyingine zinavyorithishana biashara, familia kina Floyd Mayweather wamekuwa wakirithishana ujuzi wa mchezo wa boxing. Nyota huyu aliwahi kunukuliwa akisema kuwa hakuchagua ndondi, ila alilazimishwa kuingia kwenye ndondi. Anadai kuna wakati alimwambia bibi yake kuwa anataka katafute kazi nyingine, lakini bibi yake alimkataza na kumwambia aendelee kufanya mazoezi ya ndondi tu. Katika mahojiano mengine, Floyd Mayweather aliwahi kusema kuwa hakujali lolote kuhusu shule kwa kuwa alikuwa anajua nini anataka kuja kufanya hapo baadaye, ambacho ni mchezo wa boxing. Floyd alizaliwa mnamo tarehe 24 Februari mwaka 1977 na wakati huo alipewa jina la Floyd Joy Sinclair, akichukua jina la mama yake, lakini baadaye akachukua jina la baba yake ambaye anaitwa Floyd Mayweather Sr. Hivyo kiuhalisia nyota huyu ni Floyd Mayweather Jr. Inadaiwa alianza kufundishwa kurusha makonde wakati hajaanza hata kutembea vizuri. Baba yake alikuwa akimnyanyua na kumwambia atupe ngumi kwenye punching bag. Licha ya kuonekana kuwa na maisha ya kifahari hivi sasa, nyota huyu amekuwa akieleza mara kwa mara kuwa amepitia maisha magumu sana. Anadai akiwa na miaka 8 tu au 9 alikuwa akiishi na mama yake na ndugu wengine wa mama yake. Anadai wakati mwingine walikuwa wakilala watu 9 kwenye chumba kimoja, muda mwingine walikuwa wakikosa hata umeme, na alieleza kusema kuwa watu wanavyomwona hivi sasa hawajui ni mambo gani ameyapitia na ya kwamba hakuwa na kitu wakati anakuwa. Ilikuwa ni kawaida kwake kutoka shule na kukuta mabaki ya sindano zilizotumika kujidunga madawa ya kulevya. Mama yake alikuwa mwathirika wa madawa ya kulevya na mama yake mdogo alikufa kwa ukimwi aliyoupata akitumia madawa ya kulevya. Familia yao haikuwa pamoja, yaani baba na mama. Hivyo muda wowote aliokuwa akiupata na baba yake alikuwa akipelekwa gym na kufundishwa mchezo wa ndondi. Floyd anasema kuwa, nukuu, sina kumbukumbu ya yeye kunipeleka sehemu yoyote au kufanya mambo ambayo baba na mwana wanafanya, kwenda bustanini, kutazama filamu au kula ice cream, mwisho nukuu. Kama hiyo haitoshi, Floyd anasema baba yake alikuwa mkali sana, mpaka akawa akihisi labda baba yake anampenda dada yake zaidi kuliko yeye. Baba yake Floyd Mayweather alikuwa mwanamasumbwi mzuri sana, lakini ndoto zake zilikatishwa baada ya kupigwa risasi ya mguu. Jambo hilo lilimuondoa kabisa kwenye mchezo. Hivyo alitamani sana mwanawe aje kuwa champion wa dunia, na ndio maana akawa akimkomalia kweli kweli. Lakini kabla ya kuanza kuiona hela, maisha yalikuwa magumu sana kiasi kwamba baba yake Floyd Mayweather akaanza kuuza madawa ya kulevya ili ahudumie familia.
Katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa, baba huyo alidai alikuwa akifanya biashara hiyo ili kuhudumia familia yake. Kwa maneno yake alisema, nukuu, "Madawa niliyokuwa nikiuza alikuwa sehemu yake, alikuwa na chakula kingi, alikuwa na nguo nzuri zaidi na nikampa pesa. Hakukosa chochote. Mtu yoyote aliyeko Grand Rapids anaweza kukuambia kuwa nilitunza watoto wangu." Mwisho wa nukuu. Maelezo haya baba huyo alikuwa akieleza kwa namna alivyokuwa akiuza dawa ili kuhakikisha mwanaye Floyd anapata kila anachokihitaji. Pia baba huyo aliongeza kwa kudai kwamba alikuwa akiuza madawa wakati wa usiku na muda wa mchana alikuwa na mtoto wake akimtengeneza kuwa mwanamasumbwi mzuri, na bila hivyo basi Floyd asingekuwa hapa alipo leo. Baada ya muda baba yake alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kutokana na kuuza na kusambaza madawa ya kulevya. Huku nyuma Floyd alibaki mikononi mwa baba yake mdogo aitwaye Roger Mayweather, ambaye pia tangu mwanzo alikuwa akimfundisha ndondi. Akiwa teenager, Floyd alianza kuingia kwenye mapambano ya ndondi ya chini chini na baadaye akaingia kwenye mashindano ya Golden Gloves of America ambapo timu mbalimbali za wanamasumbwi wadogo wanashindana. Kutokana na ujuzi aliokuwa nao, wakashinda taji hilo na kuwa mabingwa wa taifa katika mashindano hayo. Hiyo ilikuwa mwaka 1993. Waliendelea kushinda katika miaka mingine, yaani mwaka 1994 na mwaka 1996. Wakiwa huko, Floyd walimpa jina la Pretty Boy, yaani kijana mzuri, na hii ni kwa sababu hakuwa na makovu usoni kama ilivyo kwa wacheza ndondi wengine, na hii ni kutokana na kwamba nyota huyu alipewa ujuzi mkubwa na baba yake na baba yake mdogo wa namna ya kujilinda anapokuwa katika mchezo huo. Mwaka 1996, Floyd Mayweather aliingia katika michuano ya Olympic ambako mechi ya nusu fainali alipambana na Lorenzo Aragon kutoka Cuba alafu akashinda. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa miaka 20 kwa mwanamasumbwi wa Marekani kumpiga mtu kutoka Cuba. Mara zote wa Marekani walikuwa wakipigwa. Katika mashindano hayo waliondoka na medali ya shaba na walikosa ya dhahabu kwa kile kilichodaiwa ni uonezi, kwani katika pambano la mwisho Floyd alikuwa akipambana na mtu kutoka Bulgaria. Sasa refa alimuinua mkono Floyd akijua ndiye mshindi, lakini majaji wakadai mshindi ni mpambanaji mwingine aliyetokea Bulgaria. Jambo hili lilizua taharuki na timu ya Marekani waligoma wakidai wameonewa. Baada ya kutoka michuano ya Olympic, Floyd akakidhi vigezo vya kuingia pro, yaani katika mashindano professional ya ndondi akiwa na umri wa miaka 19 tu, na pambano lake la kwanza lilikuwa mnamo tarehe 11 Oktoba mwaka 1996 na alipambana na mtu aitwaye Roberto Apocada, pambano ambalo Mayweather alishinda vizuri sana, tena katika raundi ya pili tu. Wakati wote huo Mayweather alikuwa akifundishwa na baba yake mdogo, lakini baada ya kucheza mapambano 14 katika mashindano professional, baba yake mzazi alitoka jela na kuendelea kumfundisha kama mwanzo. Kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 1998, Mayweather alishinda mapambano yake kwa knockout au TKO. Mwaka 2000, Mayweather alifanya mabadiliko makubwa kwenye timu yake. Alianza kwa kumfukuza kazi baba yake kwenye nafasi ya umeneja, lakini baadaye akaja akamfuta hata kwenye nafasi ya ukocha na akawa akifundishwa na baba yake mdogo Roger. Mayweather aliweka wazi kuwa hamchukii baba yake, lakini anajihisi ana muunganiko na Roger, kwani baba yake anampa presha kubwa sana na anaongea naye vibaya pale anapokosea. Wakati wote huo, Mayweather alikuwa akijitengeneza kama mwanamichezo, lakini pia kama mburudishaji. Amekuwa akihakikisha mashabiki zake wanafurahia mapambano yake, na hii imefanya awe moja kati ya wanamasumbwi walioingiza pesa nyingi sana katika mauzo ya tiketi na watazamaji kujiunga na huduma ya pay-per-view. Katika mapambano yake yaliyoingiza pesa nyingi ni lile la Manny Pacquiao na alilopambana na Conor McGregor, ambayo yote alishinda. Hivi sasa ameshastaafu, lakini mara nyingi hurejea ulingoni pale kunapokuwa na mapambano maalum, iwe kibiashara au kwa ajili ya mambo ya kijamii. Hivi sasa anajihusisha na upromota wa mchezo huo, lakini pia anafanya biashara nyingine. Katika wakati wote wa kazi yake, Mayweather amekuwa na kesi mbalimbali za kugombana na wanawake. Nyota huyu hajawahi kuoa, lakini amekuwa na uchumba sugu mara kadhaa. Alianza uchumba na Josie Harris mnamo mwaka 1915 na wakadumu kwa miaka 15. Baadaye akaja kuwa na Melissa Brim na warembo wengine kadhaa mbeleni, na katika mahusiano yake alipata watoto wanne. Utajiri wake unakadiriwa kuwa dola milioni 400 mpaka dola za Kimarekani milioni 500. Na imani mpaka hapa umefahamu jambo. Sasa tuende kwenye salamu. Salamu zikufikie Sunday Mhaiki. Salamu zikufikie Yusuf Bihalo kutoka Kitale, Kenya. Salamu zikufikie Brav 27. Salamu zikufikie Noisemaker. Salamu zikufikie Luxain Logi El Faraon kutoka Burundi. Salamu zikufikie Chenli African Giant. Salamu zikufikie Ismail Madua kutoka Indianapolis. Na mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.